Kuna watu wanafanya utengenezaji kienyeji majumbani, na hata hizi stika kama ni TRA, hizi sio stika zao. Tunashukuru kwamba wenzetu wa TBS wamechukua sample na watatuambia, lakini pia hizi ni fake, hakuna nembo ya TRA inayofanana na hii imetengenezwa, lakini maboksi yote tunayoyaona, hata hii strong wameweka nembo, ukiangalia kwanza zimepauka, hata tukiangalia kwa macho, hata kama sio mtaalamu utaona hii sio nembo tuliozoea stika ya TRA. Hizi zinatengenezwa mtaani na maboksi kama mnavyoyaona ni haya hapa. Pikipiki nilizozitaja hizo hapo, lakini kuna pombe hivi vinywaji aina ya Kung Fu. Hizi sio fake, isipokuwa tu zimeingia nchini bila kufuata taratibu na hazijalipiwa ushuru. Kwa hiyo tunasema wenzetu wa TRA ili wakiweza kukamatwa basi waweze kujibu tuhuma hizo. Maboksi tuna chupa tupu, chupa tupu, lakini na boksi za kufungia hizo konyagi. Kwa hiyo zinatengenezwa pia na zinawekwa hizo vitu ambavyo ni fake. Lakini tarehe 14 mwezi wa 4 majira saa 11 jioni katika mtaa wa Muungano kule Tunduma katika wilaya yetu ya Momba, askari wetu katika msako walifanikiwa kumkamata Bwana Isaac Simon Luvanda mwenye umri wa miaka 25, ni Mkristo na ni dereva akiwa na gari aina ya Toyota Prado TX yenye namba za usajili T 401 DYR yenye rangi ya bluu iliyokuwa imeibwa mkoani Mbeya. Iliyoibwa mkoani Mbeya. Kielelezo na mtuhumiwa huyu baada ya kupekuliwa nyumbani kwake, gari ilikutwa nyumbani kwake, lakini pia baada ya kupelekwa nyumbani kwake alikutwa akiwa na dumu mbili zenye lita 35 za kimiminika kinachodhaniwa kuwa ni spirit inayotumika kutengenezea pombe kali, lakini vifuniko 139 vya pombe aina strong, stika 41 za nembo ya TRA, stika 550 zenye nembo ya konyagi, kinywaji aina ya konyagi, lakini kitambaa cheupe cha kuchujia, wanachuja hiyo spirit, lakini dishi mbili ndogo, box tupu 10 zenye nembo ya konyagi, chupa tupu 35 za konyagi, vifuniko 143 vya pombe aina ya konyagi, pombe aina ya konyagi ndogo box 24, kila box likiwa na chupa 24, lakini na ujazo wake wa miligramu 200 kwa kila chupa. Pombe ya strong box 28, kila boksi likiwa na chupa 30 ndani yake na ujazo wake ni miligramu 200 kwa kila chupa, pamoja na chupa 29 zenye pombe aina ya Master zenye ujazo wa miligramu kama tulivyosema 200 ndani yake, ambazo zimezalishwa kienyeji bila kufuata taratibu na viwango. Kifupi ni pombe fake, na kuweka alama ya ubora bila kuwa na leseni ya uzalishaji kutoka mamlaka ya TBS ambao ndio wenye viwango hivi. Utengenezaji usio wa pombe tu na vitu vingine bandia, kosa kubwa, kwa sababu makosa haya yanakwenda kuathiri afya za watu, afya za Watanzania ambao tunategemea waishi, wafanye kazi, tuweze kuboresha uchumi wetu na nchi iweze kusonga mbele. Kwa wanapotokea watu wa namna hii na kutengeneza vitu vya bandia namna hii, ni hatari sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ninachosema ya makosa kama haya, jeshi la polisi lisiache peke yake. Ningeomba na taasisi zingine tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya operation za pamoja na taarifa wananchi tunapoona vitu vya namna hii kwenye maeneo yetu, kwa sababu haya yanatengenezwa kienyeji ni kwenye maeneo yetu, sio sehemu rasmi. Tupeni taarifa, kwa sababu kuficha kufanya hivyo ni kujiumiza wenyewe. Niombe taasisi zingine, taasisi za ushindani, wenzetu wa TRA, wenzetu wa TRA ambao tunafanya nao kazi na vyombo vingine vya sheria na vya dola tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya namna hii katika mkoa wetu ili wananchi wetu waendelee kuwa salama. Diesel tunadumu kama nilivyosema, dumu ziko 12, lita 20 za ujazo, kwa hiyo tuna lita zaidi ya lita 200. Nazo pia ambazo zimekamatwa, mtu anafanya biashara bila kuwa na kibali, lakini pia ni hatari kuhifadhi vitu kama hivi nyumbani. Kwa hiyo watu wataalamu wa mkemia wamechukua samples ili kuweza kuthibitisha ni kimiminika ina ubora kiasi gani, kama ni diesel ya kawaida, na pia je, ina viwango vinavyohitajika, lakini imehifadhiwa isivyo halali na kufanya biashara ambayo hana vibali navyo. Kuna TV kama nilivyosema, flat screen kubwa na hizi, lakini kuna speaker kubwa, subwoofer.
Na music. Kumbuka hapo siku za nyuma kulikuwa na wimbi la kuibiwa kwa vyombo kwenye makanisa. Kanisa yanavunjwa na vitu vinaibiwa. Sasa kupitia taarifa hii basi, kama kuna wananchi ambao waliibiwa vitu vyao, sababu tumekamata maeneo tofauti, inawezekana vimeibiwa hapa na vikaenda kupelekwa Tunduma au vimeibiwa Songwe vikaletwa hapa. Kwa hiyo ni waalika wananchi walioibiwa vitu mbalimbali, hasa sabufa, muziki na TV, basi wafike kituo cha polisi Mbozi au ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa aweze kuwapeleka huko, waweze kutambua vyombo hivi kama ni vya kwao, basi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na pikipiki hiyo ambayo nimehitaji. Lakini ziko bunduki nilisema. Hii ndio bunduki ya pistol iliyotengenezwa kienyeji. Hii pistol imekuwa ni maarufu sana katika mkoa wetu, lakini tunapambana nazo na wananchi mtusaidie, kwa sababu zinatengenezwa hizi mtaani na risasi zake ni za shotgun hizi, na hii imetumika kujeruhi. Risasi ni ya shotgun ambayo ni risasi kamili na inapigwa na ina nguvu sawa na silaha nyingine, lakini imetengenezwa kienyeji, na kwa sababu ni fupi, ikiweka kishindo chake ni kikubwa sana. Lakini shotgun ambayo imekamatwa hii inamilikiwa isivyo halali, na katika upelelezi wa watu tunajua kwamba hii amepataje, atatuambia, sababu kuna wengine wanarithi kwa ndugu zao, baada ya kufuata taratibu za kisheria waweze kumiliki halali, wanaanza kuzitumia. Ni makosa. Hata kama bunduki ilikuwa ni ya baba yako, ilikuwa ni ya nani, akishafariki inatakiwa iletwe kituo cha polisi kuhifadhiwa na taratibu za kumilikishwa kisheria ziweze kufanyika. Kufanya kinyume na hapo ni kosa kama ile makosa mengine, na huyu pia itabidi ajibu tuhuma ya kutumia silaha hii bila kuwa na vibali maalum ya kumiliki silaha husika. Mara nyingi katika uvushaji wa vipodozi zinatumika sana hizi pikipiki. Kwa hiyo wananchi wanapotilia mashaka, mtu yuko mpakani na maboksi haeleweki, hebu tujulishe au msimamisheni, lakini msimpige kuchukua sheria mkononi, mkamateni, mleteni kwetu, tutahoji uhalali wa yeye kuwa na hiyo mzigo. Kama ni halali basi ataachiwa, lakini kama vinginevyo tusaidiane, ili tuweze kukomesha vitendo hivi katika mpaka wetu, ili ushuru halali uweze kupatikana na shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea. Tunajua kwamba mkoa wetu ni mkoa wa kimkakati. Tukiruhusu vitendo vya namna hii, watu kujifanyia shughuli ovyo ovyo bila kufuata taratibu, tutakuwa tunadidimiza uchumi wa mkoa wetu, lakini pia makosa ya jinai hayawezi kuishi. Tushirikiane pamoja tuweze kuweka mkoa wetu salama.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.